Rigathi Gachagua kufika mbele yake kuhojiwa kutokana na matamshi yake kuhusu uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Mwenyekiti wa tume hiyo NCIC anasema matamshi hayo yaliyofananisha ghasia ya uchaguzi wa mwaka 2007 2028 ni kuchochea wananchi wa Kenya.
Are concerned by Honorable Rigathi Gachagua's, the former Deputy President, recent remarks. These thoughts are not only appalling, but dangerously insensitive to the pain, to the loss, and the trauma suffered by thousands of Kenyans during one of the darkest chapters in our history.
Spika wa bunge la Seneti Amason Kingi alitangaza wazi nafasi ya Seneta kuteuliwa kuwa.
The Commission is working closely with the other relevant agencies to hold Rigathi Gachagua responsible and accountable for these reckless utterances. We have observed with deep and growing concern the early signs of political mobilization along ethnic lines.